Siku hii ya leo tunapokwenda kuzindua msimu wetu wa tatu wa Wape Tabasamu tukishirikiana na M Mama. Pili, tungependa kuwashukuru sana waandishi wa habari kwa kuweza kufika. Mmeitikia wito wetu, mmetukimbilia kwenye jambo letu, tunasema asante sana. Kama ambavyo tunavyofanya kila mwaka baada ya mwisho wa msimu wa ligi kuu ya NBC kutamatika, huwa tunakuwa na jambo la kurudisha shukrani kwa jamii ambayo inatuzunguka, ambao wamekuwa ni wanatusupport na wanawasupport wachezaji wetu kwa msimu mzima. Hivyo basi kwa sasa tumekuja na msimu wetu wa tatu ambao unakwenda na kauli mbiu ya mama na mwana hakuna vifo tena. Naomba kidogo nielezee vitu ambavyo tutakwenda kufanya kwa msimu huu wa tatu, then nitamkaribisha mwenzangu atakuja kuendelea mbele zaidi. Kwa msimu huu tunashirikiana na wadau ambao watakuja kuzungumziwa na mwenzangu. Tunakwenda kushika tena jamii kama ambavyo tumezoea, na round hii tunarudi tena kwenye upande wa afya ya mama na mtoto, na tutakuwa na activities ambazo tutazifanya kuelekea siku ya kilele ambayo ni tarehe 22 mwezi wa 6, kwa maana ya Jumamosi ya wiki ijayo. Activities ambazo tutafanya, tutakuwa na bonanza la wanavyuo ambalo litafanyika katika Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine SUA, ambapo itafanyika siku ya Jumatano. Then tutakuwa na maandamano ya madereva wa bodaboda mkoani Morogoro ambayo yatafanyika hapo kwa ajili ya kuendelea kuhamasisha masuala yote ya uzazi na afya ya mama na mtoto. Naomba nimkaribishe Manager George Job aweze kuendelea na mengine. Asante. Karibu.
Asalamu alaykum. Na Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mwitikio wenu, na kama mnavyofahamu ni msimu wetu wa tatu wa Wape Tabasamu, na wahusika wakuu tayari wanafahamika as usual, lakini wanasema ukiwa na watoto usitaje majina, wanataja kwa idadi. Vijana wangu wote wanashiriki kwenye hiki, na nashukuru kwamba we are proud tunafanya kitu kwa ajili ya kurejesha kwa jamii baada ya msimu mzima. Tumeendelea kujikita kwenye afya ya uzazi, mama na mtoto, kwa sababu vifo vinaendelea kuongezeka, na kwa msimu huu wa tatu mtaona tumeshirikiana na M-Mama, na watu pengine watakuwa wanajiuliza M-Mama ni nini au ni kitu gani, nao wana deal na hiki ambacho sisi tunaenda kukifanya zaidi kwa msimu mwingine tena. Afya ya mama na mtoto. Unajua vifo na mama wajawazito pia kupata changamoto za uzazi imekuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kupitia M-Mama tunahamasisha watu kutumia M-Mama kupitia michezo, na hili ni jambo la msingi sana. Najua baada ya hapa kila mmoja ataenda kufahamu M-Mama ni huduma gani na kwa nini inatolewa, lakini mostly ni kwa ajili hiyo. Mratibu hapa ametangulia kueleza activations ambazo zitafanyika kuelekea kwenye msimu huu, na msimu huu wa tatu tumetaka uwe tofauti kwa sababu misimu mingine yote miwili ambayo imetangulia haikuwa na activations zozote ambazo zinaambatana, lakini kutokana na kile ambacho tumekuwa tunaendelea kukifanya na kugusa jamii, watu wengi wametamani kuendelea kushiriki katika namna moja au nyingine, na ndio maana tumeamua kuwa involve kwenye msimu wa tatu, ikiwemo wanavyuo ambao nao wametamani kuunga mkono jambo hili ambalo tunarejesha kwa jamii, lakini pia afisa usafirishaji maarufu bodaboda nao wametamani kuendelea kushiriki, na ndio maana pia tunashirikiana nao mara hii. Kwa hiyo tutakuwa na activation ambazo zinaanza kuanzia siku ya Jumatano, Alhamis, Ijumaa mpaka Jumamosi. Kwa hiyo hii kidogo iko tofauti, harakati zitaanzia kuanzia Jumatano ya wiki ijayo pale Morogoro. Tunawakaribisha wote, lakini pia niendelee kusema au kutoa wito kwamba tunakaribisha wadau wengine ambao wanatamani kuendelea kuunga mkono harakati ambazo tunazifanya. Lakini kabla sijaenda mbali sana, niendelee kuzungumza azma yetu ya msimu huu. Lengo letu kubwa msimu huu ni kufanya major renovation, ukarabati mkubwa kwenye jengo la maternity complex ambalo liko kwenye hospitali ya mkoa wa Morogoro. Tunajua linahudumia idadi kubwa sana ya wazazi wapya na kukaribisha watoto wapya duniani. Kwa hiyo linahitaji ukarabati mkubwa sana kwa sasa, na kushirikiana na wadau wetu Mama, tutaenda kufanya kile ambacho tunahitaji kukifanya, kufanya ukarabati mkubwa wa maternity complex. Kwa hiyo tunaomba na wadau wengine waendelee kuunga mkono juhudi zetu, kwa maana ya kwamba kushirikiana nasi. Tunaendelea kukaribisha wadau wengine, makampuni, wafanyabiashara binafsi, lakini na mtu mwingine yoyote wa kawaida ambaye anaweza kaguswa na hizi movements, naye tunamkaribisha sana kujiunga nasi. Kwa hiyo sidhani kama nitakuwa na mengi sana ya kuendelea, ni wakaribishe wahusika wakuu nao wapate kuzungumza.
Kwa maana ya kwamba Kibwana pamoja na Dickson na makocha wao waeleze wamejiandaaje. Sisi tunazungumza zaidi kwenye masuala ya kiutendaji, lakini kwenye swala za burudani zilizoandaliwa kwenye tamasha, nadhani hilo ni eneo lao wao kueleza wametuandalia mchezo wa aina gani na utakuwa tofauti kwa kiasi gani kati ya huu na ule msimu uliopita. Wote tunafahamu katika misimu miwili iliyopita, sasa hivi ni kama mzani umebalance moja moja. Kwa hiyo tunaenda kupata msimu wa tatu ambao unaweza kumpeleka mtu kuwa mbele. Na hii naweza kusema kama ni judgment day. Kwa hiyo hii ni Wape Tabasamu Season 3 na Mama Judgment Day. Tunaweza tukaita hivyo rasmi. Karibuni. Nitaanza na Kibwana.
Ipo unaniangalia kijana. Habari zenu. Kwa upande wangu mpaka sasa hivi timu yangu inaendelea vizuri kwa 90%, 10% zilizobaki ni wachezaji kufika eneo la tukio. Tunaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi. Mimi kama kiongozi wa timu Kibwana, timu yangu ipo vizuri na nimejiandaa vizuri kwa ajili ya huo mchezo. Kwa hiyo Watanzania, wana Morogoro wote waje washuhudie burudani nzuri kutoka kwa Kibwana. Nadhani msimu huu ni msimu wangu wa kushinda tena kama ilivyo awali. Kwa hiyo tunawaomba wadau, tunaomba serikali ituunge mkono kutusapoti katika hili jambo, kwa sababu hili jambo sio la kwetu tu mimi na Diki au na watu wengine. Kwa hiyo tunaomba wajitokeze kwa wingi waje kutupa support. Pia mechi hii, tulia basi babu. Mechi hii mimi kama Kibwana nimejiandaa vizuri. Kwa hiyo wote mashabiki wa timu Kibwana waje washuhudie burudani nzuri. Asanteni sana. Nifungwe.
Kaba.
Nyinyi mnaongea sana.
Habari za saizi. Mimi kama kiongozi wa timu Dickson Job, kwa upande wetu tumejiandaa vizuri mpaka wakati huu na mpaka sasa hivi maandalizi yako vizuri kwa upande wa timu yangu. Kikubwa tunaamini katika msimu huu pia tutaweza kutoka na ushindi katika mchezo huu ambao utakuja mbeleni, kwa sababu tuna kiu ya kufanya vizuri. Ukizingatia katika mchezo uliopita kuna mambo kidogo mimi na mwalimu wangu tuliyafanya ili kuweka tu balance. Unajua mtu ukimfunga nyingi alafu mwisho wa siku tena kuna msimu mwingine ambao unakuja, ina maana inapunguza ile morali ya ule mchezo. Kwa hiyo kuna mambo fulani ambayo tuliyafanya tukafanya mchezo uende kuisha kwenye penalti na tukapata matokeo mazuri. Lakini kwa msimu huu tunahitaji kuua, msimu huu tunaua kabisa. Au unasemaje kitu? Mapema. Kwa msimu huu sisi tunaua kabisa. Kwa hiyo ningependa kuwaomba mashabiki zangu wa timu Dickson Job wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo. Tunaamini utakuwa ni mchezo mzuri wa kuburudisha na ni mchezo ambao utakuwa na matokeo mazuri kwa upande wetu. Kwa hiyo kikubwa ningependa kuwaomba wana Morogoro na Watanzania wote kwa ujumla na wadau wa mpira wajitokeze kwa wingi siku ya Jumamosi katika uwanja wa Jamhuri, waje kuangalia mchezo mzuri na tutapata matokeo mazuri katika timu yangu. Lakini ningependa kuiomba serikali, wadau, wanamichezo na wafanyabiashara waweze kutushika mkono, tuweze kutusapoti, kwani hili jambo sisi pekee yetu hatutaweza. Tunaomba ushirikiano wao na tunaamini wataweza kutusogeza pale ambapo sisi tuna malengo ya kuifikisha hili jambo letu. Lakini yote kwa yote, ningependa pia kuambia wadau kwamba kwa msimu huu kuna vitu vingi ambavyo tumeamua kuvirekebisha na kuviweka sawa ili tuendelee kulifanya tamasha letu liweze kuwa kwenye ubora wa juu. Kwa hiyo ukiangalia katika misimu miwili ya nyuma huwa tunafanya tamasha letu katika siku ya Ijumaa, lakini tumechagua siku ya Ijumaa kuna jambo fulani ambalo tutaweza kulifanya katika mkoa wetu ambalo ni jambo la kiburudani ambalo tutafanya kama party ya kufungua mchezo wetu ambao utachezeka siku ya Jumamosi. Kwa hiyo pia ningependa kuwaomba hata nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, kwa wale ambao watapata nafasi katika siku ya Ijumaa waweze kujitokeza katika mkoa wa Morogoro. Kuna party ambayo itafanyika pale, lakini Jumamosi ndio utakuwa mchezo rasmi. Yote kwa yote, tungependa mjitokeze. Tunawashukuru sana, na msimu huu utakuwa mchezo bora na mzuri na tutapata matokeo mazuri pia. Asante.